Tulivyofika tu pale, advertise ya pale, tulikaribishwa ndugu yangu na kuku.
Eh. Mm. Kuku.
Ndiyo, tuliweza kukaribishwa na kuku.
Eh.
Sikuweza kuamini.
Mm.
Tulikuta kuna kuku weupe wana madoa ya bluu.
Mm.
Hao kuku mimi sijawahi kuwaona duniani.
E bana, karibu sana. Leo tuko na kaka huyu, atajitambulisha majina yake, anaitwa nani, anatokea wapi, wote tufahamu. Huyu kaka bwana ana mazito ambayo alianza kupitia kitambo mpaka sasa hivi bado anapitia mazito. Kwa hiyo hii dunia jamani inatisha sana sana sana. Kwa hiyo kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho ili ufahamu yote. Yaani hizi ni tamaa za vijana kuhusiana na mafanikio. Kwa hiyo yeye atatueleza mwanzo mpaka mwisho. Ameamua kutoboa siri kuhusu mafanikio, kwa sababu vijana wengi wanaonekana wana magari, majumba, wengine wanatamba huko kwamba sijui nini, hela nyingi, kumbe kuna sehemu anatoa hizo hela. Sasa huyu atatusimulia vyote, kwa sababu magari haya anayo mengi tu, Crown, Lava 4, yani magari ya kifahari. Lakini sasa hivi tayari ameona mambo yanamtokea puani, amekuja kushare nasi ili kama kuna msaada wowote aweze kusaidika. Kwa hiyo wewe ndio utajifunza, wewe ndio ulikuwa na wazo la kutafuta utajiri kwa bidii kuhusiana na Freemason. Kwa hiyo hapa utafahamu yote. Habari bwana?
Salama, vipi hali?
Ah, shwari kabisa. Mishe zinaendaje?
Ah, namshukuru Mungu. Mambo yanaenda kama ilivyo kawaida.
Majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alpha Alphonse.
Mm.
Ni mwenyeji wa Tanga, sehemu moja anapaita Kilindi.
Tanga.
Tanga ndio. Kwani Tanga.
I say, mambo yanaenda vizuri lakini huko Tanga.
Ah, huko Tanga mambo yanaenda vizuri kabisa kama ilivyo kawaida.
Mm.
Mimi kidogo nina mambo ambayo yananisibu ikiwa kama binadamu.
Mm. Nimeona hapo nje bwana kuna mandinga hapo. Yote ya kwako?
Huo usafiri ndio.
Lakini nimekuta kuna gari nyingine mpya kabisa, namba mpya zilizotoka sasa hivi.
Usafiri upo.
Alafu nimeona bado hata kule mbele bado hakujafutwa futwa. Unaogopa kutembelea au ni shida?
Hapana ndugu yangu, kuna matatizo. Yaani usione hayo magari nashindwa kuyatumia.
Eh.
Kuna matatizo, ila kwa kuwa umeshakuja mwandishi, kuna mambo mengi nitakuhadisia kwa sababu hizi mali jinsi nilivyozipata, hata hivyo kuna njia ambazo nimetumia ambazo nafikiri nitakuhadisia huko mbele, kwa sababu hata hizo gari ninapoendesha kuna vitu vinanitokea.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Kwa hiyo nashindwa kuziendesha kama ulivyoziona pale, kuna gari tatu, nayo Crown, nayo IC na Lava 4, alafu kuna gari nyingine ambayo ni Prado.
Mm. Na Lava 4. Nimeliona V8 hapo.
Yote ile ipo ndugu yangu, nashindwa kuzitumia kwa sababu ya mambo yalionikuta.
Sasa uliendaje kununua?
Nafikiri tuanze tu mwanzo kwanza nilipataje, kwa sababu nikianza kukuhadisia hapa na kuhadisia kati, nashindwa kuzitumia kwa sababu unapoendesha unaweza kukutana na vitu vinanitokea mbalimbali.
Eh. Mm.
Kwa hiyo unavyoziona zilivyo pale, hata wewe nikisema uchukue funguo, uchukue funguo ukaendeshe, huwezi ndugu yangu.
Ehe. Eh. Mm. Itakuwa ni shida. Eh.
Kwa hiyo ngoja tu nitakuelezea jinsi nilivyozipata, tutafikia huko kote, hata kafara nilizokuwa natoa, na mpaka sasa hivi ni kitu gani kimenisibu mpaka hizo gari sizitumii tena.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo nitakuelezea mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kama kuna wafuatiliaji, naomba wafuatilie tu, wataelewa na watajifunza pia, kwa sababu hizi mali ni mali ambazo vijana wengi wanazitamani.
Eh, wajifunze. Mm. Ehe, chanzo sasa.
Kwanza chanzo kabisa, mimi nilikuwa ni mpenzi sana wa kuingia kwenye mitandao, hasa Facebook, TikTok.
Mm. Mm. Au kabla hujazungumza hayo, mwanzoni ulikuwa unafanya kazi gani?
Ndio. Mwanzoni kabisa mimi nilikuwa ni mkulima tu wa kawaida. Nilikuwa nalima lima bustani kama vile mboga mboga.
Hizi mboga hizi za kuuza 300, 200.
Mboga mboga hizi mchicha, matembele, mnavu.
Mm.
Nilianza kujishughulisha nilipomaliza shule tu, kwa sababu nilipomaliza tu shule ya msingi Nikashindwa kuendelea na sekondari kwa sababu ya hali duni ya nyumbani ya maisha. Kwa hiyo nikaanza sasa kujishughulisha ukiwa kama kijana unavyofahamu pia. Nikaanza kujishughulisha kwa shughuli mbalimbali za utafutaji. Kwa sababu nyumbani pale nilikuwa ndo mimi tegemezi, kwa sababu wazazi waliwahi kutangulia, baba na mama wote wamefariki dunia. Kwa hiyo tukawa nimebaki mimi na mdogo wangu wa kike. Kwa hiyo yule mdogo wangu akawa ananitegemea, ananiangalia mimi kama mimi sasa. Hamna msaidizi mwingine wa kusema kwamba huyu atatushika mkono. Kama unavyojua ndugu, ukienda kwa mjomba utafukuzwa, ukienda kwa nani utafukuzwa. Kwa mfano hata ukuaji wetu, nilipomaliza tu shule, wazazi walivyofariki tukaanza kuishi kwa ndugu yangu. Siwezi kumtaja jina, lakini tukaanza kuishi kwa ndugu yangu huyo. Baada sasa ya maisha yale kuishi pale, tukawa tunatumikishwa kazi nyingi sana ndugu yangu. Umri ni mdogo. Kama unavyoona umri mdogo, unachoteshwa maji, unajitusha umri mdogo wa miaka 9, unajitusha ndoo ya lita 20 kichwani, unaenda unachota maji mbali, ukirudi unakuta wenzako chakula wamemaliza, Hujakaa sawa, mdogo wako naye amepigwa, unakuta amewekewa mavyombo pale, anaosha nini, yani. Kwa hiyo mimi sasa nikaanza kupika hata chakula cha watu wengi pale, cha familia. Mimi mtoto wa kiume, wale pale ilikuwa familia ilikuwa ina watu wengi zaidi. Kwa hiyo wakirudi wanakuta mimi chakula nimepika. Sasa yale maisha niliona kwangu ni mateso. Nikaamua nianze kujitafuta, kujitafutia na mdogo wangu. Tukaondoka kule tukarudi nyumbani, tukaanza maisha sasa kujitafutia. Ndo nikaanza hiyo kazi ya kulima bustani za mchicha, matembele, mnavu.
Ulikuwa unalima wa kuuza jumla au wewe mwenyewe unachukua kidishi?
Nilikuwa nauza ndugu yangu mimi mwenyewe. Baadhi ya watu walikuwa wanakuja pale pale kwenye bustani zangu, wanakuja wanalangua, pia wanaenda kuuza. Lakini niliamua kuanza kuuza mimi na mdogo wangu mchicha, kujitwisha kwenye nyumba hadi nyumba kuuza mchicha ndugu yangu. Hadi sauti ni watu wakawa wamekalili, nikipita tu mchicha, watu wanajua kabisa ni mimi. Kwa hiyo nilianza hivyo taratibu, nikaendelea hivyo hivyo. Baadaye katika sasa kuendelea na hiyo biashara ya mchicha, nikaja nikakutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Arnold. Anaitwa Arnold. Yule tuliweza kusoma naye pia, nikaja nikakutana naye huyo ndugu yangu. Katika kukutana naye katika biashara yangu akaja kunishauri, akaniambia bwana, haya maisha tunayoishi haya unaonaje? Twende tukatafute mali kwa njia nyingine ambazo tunaweza tukafanikiwa.
Yeah, alikuwa na maisha mazuri zuri.
Hapana, yeye pia alikuwa kama mimi, maisha yake alikuwa tu ni magumu kama ya kwangu. Ila
au alikuwa anauza nani? Mboga au miwa?
Yeye alikuwa naye anauza mboga kama mimi tu. Alikuwa biashara zake kama za kwangu. Yeye mwenzangu alikuwa anauza kama mimi tu mboga, nyanya, alikuwa naye ana bustani ndogo tu pale. Lakini sasa baadaye tukawa tumeangalia na mwenzangu, bwana, haya maisha tunaweza kutokaje? Mwenzangu tukashauriana pale, akawa ameniambia bwana, sehemu moja Iringa kuna mganga wa kienyeji, inabidi twende kule anatoa mali. Kwa kweli tukajichanga kwa sababu tulikuwa hatuna hela. Tukajichanga na mwenzangu ule tukauzauza mchicha, tukaweza kupata fedha kidogo ya nauli na kujikimu mambo mengine. Kweli tukapanda gari kutoka nyumbani Tanga. Kwa sababu Tanga mimi nipo Kilindi, wilaya Kilindi, sio Tanga mjini. Kwa hiyo tulipitia sehemu moja napaita Gairo. Baada ya kufika Gairo tukapanda tena gari nyingine mpaka Morogoro mjini. Baada ya kufika Morogoro mjini, kwa kipindi hicho tukapanda gari IST hizi ndogo hizi zilikuwa zinaenda nje huko. Kwa hiyo tuliweza kupanda gari ndogo ikatufikisha Iringa mjini. Tulishukia sehemu moja napaita Ipogoro. Baada ya kushuka hapo Ipogoro tulifika usiku sana. Kwa hiyo tuliamua pale pale kulala gesti, tukachukua chumba pale kwa kuna gesti moja Ipogoro hapo, tukapata hifadhi ya kulala. Baada ya kulala kesho yake tukaulizia kwa yule mganga, akatuambia bwana, mbona mmepitiliza? Mganga mwenyewe yuko Viwege, kama unakusikia Viwege. Iko nyuma kabisa ya stendi kuu kwa sasa hivi ambako anapaita Igumbilo. Nyuma kabisa inaitwa Viwege. Kwa hiyo tuliamua tena turudi kesho yake sasa hiyo tukarudi. Kufika pale tukafika kwenye kituo hicho cha Viwege, tukaulizia pale, yule mganga alikuwa anaitwa Mzee Asumani. Tukamuulizia kwa Mzee Asumani ni wapi hapa? Akatuambia hapa bwana si mbali sana.
Bodaboda kutoka pale tulipo mpaka kwa huyo mzee inagharimu kama 6,000 kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tukachukua bodaboda mbili kwa sababu mishikaki kipindi hicho ndo akawa nakataza. Tukachukua mbili na yule jamaa wangu tukafika hadi kwa yule mzee. Baada ya kufika kwa yule mzee alikuwa yuko pembeni kabisa, pembezoni kabisa mwa Polini kabisa, ni pembezoni mwa mjini yani.
Polini.
Ni vijijini kabisa, ni polini, hakuna nyumba kidogo. Yani ni nyumba yake tu. Cha kwanza pale kilicho nikumbusha kwamba hapa tumefika kwa mtaalamu, nilikuta mazingira ya pale. Tulikutana na nyumba moja kama unazijua zinaitwa viduku. Sijui unavijua, ni vibanda, ni tulikutana na vibanda vile.
Vya kutisha tisha.
Ni vibanda vidogo vidogo kama vitatu hivi. Unaona? Baada ya kufika pale bodaboda akatuambia, bwana nyie hapa mmeshafika, kwa hiyo mnapita njia hii kwa mganga kwenyewe ni hapo. Sisi hatufiki kule, haturuhusiwi kufika kule. Kwa kweli tukafika kwa mguu pale. Tulivyofika tu pale, advertise ya pale, tulikaribishwa ndugu yangu na kuku.
Kuku?
Ndio. Tuliweza kukaribishwa na kuku. Sikuweza kuamini. Tulikuta kuna kuku weupe wana madoa ya blue. Hao kuku mimi sijawahi kuwaona duniani.
Mara ya kwanza
kuona kuku wa blue.
Sasa
yani jogoo wana yani kichwani kule jogoo anakuwa ana nanili nyekundu. Lakini tuliona jogoo kichwani ni blue na mweupe. Kwa hiyo nilishangaa sana.
Yaani nyinyi mlijuaje kama mmekaribishwa na?
Tulikaribishwa Kuku zinatembea.
kwa kuku zinatembea tu.
Tulivyofika pale zile kuku tu zilikuja kuku kama 100 hivi.
Mbele miguuni penu.
Yani zinatukimbilia kuku kama 100. Mwenzangu yule kidogo akimbie, lakini tukasimama. Baada ya kufika pale kuku zile tena zikaanza kuongoza kwa mstari zote, zimenyoka mstari mmoja. Zikaanza kwenda kwa yule kule sasa kwenye banda yule mzee. Kwa hiyo tuliamua kuzifuata. Baada ya kufika pale kweli mzee alitukaribisha, tulikuta kuna watu wengi.
Umo umo.
Yani pale tulivyofika kwenye ule mji ule mzee, tuliweza kukuta kuna watu wengi sana. Wako pale, wengine wagonjwa, wengine wana shida zao mbalimbali. Baada ya kufika pale wasaidizi wale wakatupokea. Baada ya kutupokea wale wasaidizi, wakaanza, kuna mmoja akaanza kutuuliza pale maswali, bwana, mmekuja kwa njia gani? Mmekuja kuonana na mzee au mna matatizo tu ya binafsi? Akamwambia bwana, sisi tumekuja kuonana na mzee. Kwa hiyo tulivyo msaidizi yule akaenda kweli akamwambia yule mzee, kwa sababu tulikuta pale ana shughuli shughuli mbalimbali. Baada ya muda mzee akaja. Unaona, baada ya kufika yule mzee kwanza alituangalia, baadaye akasema mimi ujio wenu ninazo, taarifa zenu ninazo za kuja kwangu. Kwa hiyo karibuni sana, mmefika, mpumzike. Kesho tutaanza na nyie, tiba zenu zitaanza kesho. Kwa hiyo leo mpumzike kwanza. Kwa hiyo siku ya kwanza pale tuliweza kukaa pale kwa yule mganga wa kienyeji. Siku ya pili tulikaa pale karibia wiki.
Wiki?
Karibia wiki ndugu yangu. Sasa mimi nikajua labda alivyosema kesho tutaanza tiba kesho ile ile. Lakini tuliweza kukaa karibia wiki. Baada ya wiki akaanza mwenzangu yule.
Moja moja.
Aliitwa mwenzangu na yule mganga wa kienyeji na yule mzee Asumani. Baada ya kuitwa tu kule. Sasa kilichoendelea kule mimi sikujua. Akakaa, baadaye aliporudi akanambia na wewe unahitajika kule uende. Na mimi pia nikaenda. Sasa baada ya kufika kule yule mzee aliniambia kuna option mbili za kuchagua.
We ulivyofika pale ulimwelezaje? Hakukuuliza maswali?
Aliniuliza. Akanambia kijana, unaweza masharti unayaweza? Nikamwambia mzee, mimi nayaweza kwa sababu shida nilizopitia niliamua kukubali. Akasema chochote utakachokisikia hapa, nitakachokwambia utaweza kukitimilizia, masharti utayaweza? Alirudia kama mara tatu, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo mimi nilimwambia tu nitayaweza kwa sababu ya shida zangu nilizozipitia. Baada ya hapo akaleta beseni la maji. Akaleta beseni la maji, akaleta ungo pale, akawa na vitu mbalimbali vya uganga, vya kutisha. Baada ya kuja pale akaniambia sasa kitu cha kufanya natakiwa uchague option mbili.
Nitakupa masharti mawili. Kuna utajiri wa kuku kwamba atarushia kuku mahindi. Umeshaelewa kwamba huo sasa kwamba nitajitoa mwenyewe. Eiza kwenye lile beseni kwamba kuna mtu pale atatokea. Kwamba kitakachotokea pale mimi nichome, kwamba atatokea mtu. Kwa hiyo akitokea mtu pale yoyote yule mimi nichome. Sasa nikaogopa, nikaona bora tu ile ya kuku kidogo itakuwa ni rahisi kwangu ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nilichagua ya kuku. Nikamwambia mzee, hiyo ya kuku mimi naona ni rahisi. Kweli bwana akawaita wale kuku ambao tuliwaona walikuwa wametupokea kipindi tunakuja, siku ambazo tulizokuwa tunakuja. Akawaita wale kuku. Kuku aliwaita tu kama wanavyoita kuku wengine. Wale kuku wakaja pale, walikuwa wengi sana. Umeona? Katika wale kuku sasa akateua kuku mmoja. Ndugu yangu, kuku aliyeteuliwa kilikuwa ni kikuku kidogo.
Kidogo.
Ni kadogo sana. Zile zingine zikawa zimetuzunguka, lakini kale kakuku kale ndo kalikuja katikati pale. Sasa baada ya kusogea kale kakuku